Oh, kwa majina ni Nywele Sauce, Bunge Prime Minister Kenya and abroad. Oh, Mr. Speaker, before niingie kwa mada Mr. Speaker, oh, kuna kitu nimekuja kugundua Mr. Speaker. Kuna jamaa alinipeanga maneno mengine akaniambia kipofu akiokota pesa badala shukuru Mungu ya kwamba Mungu umenibariki leo nimeokota, anaanza kulia ya kwamba kama mimi ndio sioni na nimeokota, kwa hivyo wenye wanaona wameokota magunia. Hiyo ndio shida moja na Wajaluo kabila yangu Mr. Speaker. Hiyo ndio shida moja na Wajaluo kabila yangu na Waluhya wachache Mr. Speaker. Umejua hao watu wamekuwa nje ya serikali hiyo miaka yote, wamezoea wakishapiga kura wanaanza kurusha mawe kwa mtaa. Sasa raundi wameingia kwa serikali, wamepewa serikali yote, bado hajaamini kama amepewa, bado anataka tu arudi arushe mawe. Mr. Speaker, ni kama kuchukua mwenda wazimu mwenye anakula chakula ya dustbin upeleke Karen na uanze kumulisha na pizza, nyama, samaki. Huyo mwenda wazimu atakufa within one week. Mr. Speaker, na
So unamaanisha Mjaluo ni mwendawazimu?
wachache wachache, kwa sababu Mr. Speaker, saa hii Mr. William Samoei Ruto ametupea serikali yote, na ndio bado unapata mjaluo mwingine mjinga bado anaipiga. Saa hii kuna Kikuyu ametoka hapa na huyu mtu ameongea vizuri sana, kama mlikuwa mnaelewa Kiswahili ama Wajaluo muelewa Kiswahili. Huyo Kikuyu amesema, ameongelea about power, penye power ni mzuri. Umejua Wajaluo ndio walikuwa wanacheka tu hapa, wajui power ni nini, kwa sababu hawajawahi test power. Hao wanazoeanga tu wakishapiga kura ati baba hajaongea bwana. Baba akiongea wanatoka wanaanza kurusha mawe. Sasa hii Ruto ametupea serikali, kitu yenye hata Raila angekuwa president hatungepata. Bado unapata Jaluo mwingine anajiita Jaluo na bado anakataa na hiyo maneno. Mr. Speaker, mimi nataka kusema hivi. Mimi nataka kusema hivi Mr. Speaker. Hii Kenya lazima tumjue tumetoka wapi na tunaelekea wapi Mr. Speaker. Kwa sababu gani nasema hivi Mr. Speaker? Hii mambo ya corruption Mr. Speaker. Hii mambo ya corruption hata iko huko juu mahali unaangalia. Corruption iko tu hapa chini Mr. Speaker. Angalia ma assistant chief ama machifu wenye tuko nao hapa mtaa. Unapata wewe speaker, wewe umeenda ukatongoza msichana ukaoa ukaleta kwako, wewe ndio unalisha, alafu unakosana na msichana unamslap tu kidogo hivi, msichana anakuendea kwa chief pale, unaitwa pale, unaandikiwa ile kitu ambayo inaitwa sama, unaitwa pale, chief anakuambia before nikalie hii kesi yenu chini, weka 1,000. Wewe na ujinga wako unatoa unaweka, kwani juu kukatia demu. Mwanamke anapigwa akirudishwa kwa bedroom, sasa anapigwa ukitoa nje akienda kwa chief. Sasa unapata chief anakuitisha 1000, alafu unatoa 1000 unapea chief, unamwambia ati ni kesi na bibi yangu. Sasa wewe pia umekaa chini, mwanaume mkubwa, chief anakufundisha venye unakaa na bibi, na yeye pia yake alitoroka kwa nyumba. Mbona yeye hakunipea 500 nimkalie chini? Mr. Speaker, hii corruption si ndio tunaweka hii corruption. Polisi amepewa bunduki na risasi 14 ndani. Huyu polisi analala kwa nyumba yenye iko na imejengwa na mawe na anapiga kufuli ndani. Inamaanisha huyu mtu ni muoga. Inamaanisha huyu mtu ni muoga. Mr. Speaker, hapa ukienda tu ukiteremka hapa Kibera utapata Jaluo anaishi kwa nyumba ya mabati yenye imekaa hivi hivi, na ako na TV hapo ya 100,000, ako na viti, ako na home theater, na hata hiyo nyumba haina kufuli. Hao ndio watu wenye wanafaa kupewa bunduki Mr. Speaker. Kwa hivyo corruption ni sisi ndio tunaweka. Mimi niliambia Mr. William Samoei Ruto, Mimi niliambia Mr. William Samoei Ruto Mr. Speaker, ya kwamba ukipata polisi kuna corruption, mnyang'anye bunduki na umpe rungu na umwambie ndo nishikie nywele sosi ya karanda, atajua kwa umbwa nini. Kwa sababu Mr. Speaker, watu kama hao ndio wanaleta corruption Mr. Speaker. Nikirudi kwa mambo ya hii mambo ya nini ya nini hii mambo ya CDF Mr. Speaker, mimi kuona upendeleo yangu, hata nilikuwa nataka hii mambo ya ugavana kila kitu itolewe, pesa iende kwa national government. Kama kabila yako isupport serikali, nyinyi mkae hivyo. Yes, kwani si Wajaluo Wajaluo wamekaa hiyo miaka yote bila serikali. Sisi tumekaa. Sasa hivi venye William Samoei Ruto amekaa kwa kiti, Wakikuyu wakae kwa giza mpaka until further notice. Hii mambo ya kusema ati CDF itolewe, hiyo bado ni kama mnatetea hii kabila. Hii mambo inafaa ifanywe hivi.
Order, order, order. Kuna swali.
Spika, niko na swali kwa member Ken. Anasema ya kwamba Wakikuyu wakae huko until further notice. Na the same same Ken mmoja anaweza kushuhudia hapa, wakati Gachagua alisema mambo ya shares, walisema ya kwamba Gachagua ana defend mli, so kumaanisha pia wewe Ken unaongea kwa niaba ya Wajaluo, si kwa niaba ya Wakenya.
Mimi kama nywele sauce, mimi ni msemaji wa Wajaluo. Mimi siwezi semea Mluhya. Ati mimi nisimame hapa nisemee Mkikuyu. Nisemee Mkikuyu kama nani? Mimi nilikuwanga mjinga sana, Mr. Speaker. Rigathi Gachagua ndiye nilifundisha ya kwamba hii Kenya kuna kitu ambayo inaitwa shares. Na mimi kama Mjaluo nikapewa share yangu. Mimi ndio sahii nasanya ushuru ya Kikuyu. Sio ni share yangu. Mimi raundi ndio kura ikitaka kuibiwa lazima stima Siaya. Sio ni share yangu. Na sahii Kikuyu anauza dandamia, anauza mukimo na ushuru yote na ala kwa maji Nyanza. Sio ni haki yangu? Kwa hivyo tena nataka niende kwa barabara nikifanya nini? Kwani natumia akili kama helmet? Nataka niambie Mr. Nuru Okanga ya kwamba hii kabila ambayo anatetea, hii kabila ambayo inaitwa Kikuyu, hii kabila nimefanya kusoma. Kwa sababu gani nasema hivi? Order, order. Kwa sababu gani nasema hivi, Mr. Speaker? Angalia hii Kenya, wakati na ile kwa kiti, Wajaluo na Waluhya wana benefit. Wakati Kikuyu hii kabila ya koti kubwa iko kiti, Wajaluo wanakufa. Nataka uangalie hivi. Wakati Moi alikuwa kwa kiti, mashini zote, factory zote za ziko Western za miwa zilikuwa zina operate. Mpaka ulikuwa unatembea kwa barabara unapata tinga tinga ilikuwa imejaa sana miwa ikamwagika kwa bam. Watu wanasanya wanawekwa pick up, wewe pia unaenda kuuza na hujapanda miwa. Hiyo ndio na Mr. Speaker, hiyo mambo ya kusanya miwa kupeleka kwa pick up kupeleka kwa ndio kazi ya Nuru Okanga alikuwa anafanya, that's why hakusoma kwa sababu ya Moi. Wakati Kibaki aliingia, huyo mtu wa koti kubwa hiyo, mashini zote za Western zikafungwa. Uhuru Kenyatta karudi mlevi akauza. Tulikuwa tunasikia tu bei ya jaba imepanda, bei ya majani chai imepanda. Wewe unaweza sibia chai, unaweza sibia jaba. Wakati tu hiyo jamaa mlevi akatoka, tukaingia na William Samoei Ruto Dhiambo. Wakati ameingia saa hii hizo mashini zote za Western zinafanya kazi, alafu unapata Mluhya baada anafanya kazi Nairobi anunue vitu zake, yeye amefuga ndevu anapiga bado bado hiyo serikali.
Mimi ndio nakuja hapa.
Mimi nataka kusema hivi,
Kumalizia.
mimi nataka kusema hivi,
Ukimalizia.
Mr. Speaker,
Ukimalizia.
order, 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 order. Mimi nataka kusema hivi, watu kama hawa Nuru Okanga au wangekuwa ni brother yangu mdogo ama mkubwa kwangu, unatupa kwa choo na unafunga hiyo choo na unasahau kijana, kwa sababu Mr. Speaker, sisi mimi hata mimi nywele sauce hii kazi anafanya hii ya kuongeleza microphone ni Kikuyu amefanya, niko hapa Mr. Speaker. Huyu mtu ndiye amepotea na vitu zangu zote. Mama yangu alikuwa na soko pale Gikomba ya kuuza mtumba. Kikuyu mwenye alikuwa anang'ang'ania hiyo kibanda ndiye alikuja akachoma Gikomba. Mama yangu akosa kibanda. The same same Kikuyu ndiye akaangusha jagari ile mashini ya kusiaga miwa ya Western mahali baba yangu alikuwa anafanya kazi. Ningesoma na nini na Kikuyu sasa chukua pesa ameenda huku na koti kubwa. Ala bado nasikia mtu hajasoma anakuja hapa na support hiyo kabila. Mimi nataka kusema hivi, hii mambo ya devolution, William Samoei Ruto kwa sahihi, kwa sababu sisi ndio tuna kwa serikali, sisi kama Nilo na tunaamini Nilo ni watu ambao wachapa kazi. Kwa sahihi, toa katiba, tumia tu notebook yako, toa katiba, tumia notebook yako. Sahihi development, hata choo ukitaka kujenga enda mwenyewe.
Sawa sawa, asante.
Kwa hivyo Wakikuyu sahii wakae kwa giza mpaka sisi ndio tutasema siku yenye watarudi. Na nimesikia nakimalizia 32 second.
Asante.
Hao watu wanasema at 2027 At 2027, Mr.
Mnaingia ndani.
Speaker, ati wanaenda kutoa William Samoei Ruto. Mimi nataka niwaulize, mnaenda kutoa William Samoei Ruto, sijakataa. Na mnasema Wajaluo hawajai pitisha president. Na sisi kama Wajaluo tulipigia Mzee Kibaki akiwa kwa wheelchair. Si kura yetu ilipitisha president. Raundi hii Ruto ameniambia nielekeze usiende kupiga kura. Kazi yangu raundi ni kidogo sana, ya kwamba Ruto akishatangazwa tu na kura moja, mimi ni kukaa tu na mawe tatu hivi nikiangalia mwenye anaenda kwa barabara. Hiyo kazi inaweza nishinda, Mr. Speaker. Kwa hivyo mimi najua 2027 mimi ndio kwa serikali, na hata kama Kikuyu watatumia njia washinde, mimi bado nitawa impeach juu nishajua kuu wanaimpeachiwa.
Sawa.